Fitness.
Maganga.
Alafu ikinyambuka juu inakuwa crazy jeans. Kwa hiyo mimi bado niko stili.
Maganga.
Au sio? Anayekuja mimi naruka naye.
Maganga, baada ya fight kuisha, Mwaigwisa alikuwa amelala chali ulingoni.
Eh. Kachoka sasa mimi jitu la mtumba ulishona likichakaa.
Watu wakanasema jini katoka, lakini mganga hoi.
Kabisa, yani kwamba mimi kwamba kila siku nitabakia kwa Jacob Maganga bingwa, nazeeka na ubingwa wangu wa UBO. Au si ndio bwana?
Umepoteza kwa Mpenda, umepoteza tena kwa Mwaigwisa.
All Africa. Juzi Arusha, je, ile Arusha umeiongelea?
Haikuvunji moyo. Hizi mbili double kabla ya Arusha kwanza.
Nilivyotoka kwa Mpenda, nimekuja nimesawazisha kwa nani?
Ndio. Ndio, sawa.
Kwa nani? Subiri nitakonijibu. Nimesawazisha kwa nani?
Kabla hujasawazisha huko, tunataka tuchukue hizi mbili double.
Mbili labo, lakini siku iliyofuata haiwezi kunivunja sababu nilisafisha kwa kamata.
Zimekuvunja moyo. Sawa.
Alafu mchezo wa mwisho ilikuwaje katika matokeo na nyinyi wenyewe mkiwa mmeona?
Sahihi. Matokeo kama haya yanakuongeza morali kama leo ama
Yeah. Yananiongeza kwa sababu hebu angalia waliopita kina Itaba kina nani wamepigwa videvu sijui kina Tamba sijui kina nani, lakini angalia ile jitu lenye thamani yake linalowakilisha Tanga na bado nitaendelea kuiwakilisha sababu nimekaa chini nimeteleza.
ni bondia anayetumia
Mchezo wa mwisho wenyewe mmeona amenifuata chini amenipiga ngumi. Ikiwa mimi nafuata sheria ya mchezo. Mbona muda mwingine mimi ananishika au si ndivyo bwana? Nasikiliza kauli ya refa, break break au si ndio? Mbona mimi sileti fujo sababu najua sheria ya mchezo na vita nilivyopitia vingi, huyu mtoto mdogo.
Pambano la pili mfululizo unapoteza. Umepoteza Arusha, unapoteza hapa. Tuseme
Arusha tena. He! Bro, umerogwa nini wewe?
Arusha ilikuwa draw.
Arusha akatoa
Tunasema mwaka 2023 kwako umekuwa mbovu zaidi kwa sababu umeufunga vibaya.
Hapana, iko hivi. Kanuni ya mchezo, kuna matokeo mangapi? Yaani kama yako matatu, basi amini kama Yanga kila siku ingekuwa anashinda yeye, mpira usingekuwa na ladha. Hata watu wa Kiduku ingekuwa anashinda yeye au kina Hasani kina nani. Kila bondia na thamani yake. Hasani kapoteza mara ngapi? Mara mbili, lakini bado atabakia kuwa bingwa wa Tanzania. Wakubali wakataa. Nijibu.
Champezi.
Champezi.
Basi jibu umelipata. Kwa hiyo na mimi basi nitabakia kwa jitu la mtumba, champion Jacob Maganga.
Kwa thamani yako haishuki.
Bingwa ya ishuki kama jinsi nilivyokuambia nini?
Jinsi.
Hebu nyambue nyambue hapa afu uone itatokea nini. Ndio kwanza mzee unadundika yani. Sio na kina Mondi kina nani. Ukija ukiilima
Kwa hiyo Mwaigwisa hakukupa changamoto yoyote.
nasemaje, changamoto hajanipa singelala chini. Sema tu ni kutokana na hali ya kimchezo kwamba mimi ningesema nizinde katika kilo 80 nisingeleta sheria nzuri katika mchezo.
Baada ya kukupiga wewe, anasema anamtaka Dullah Mbabe. Inaonekana wewe ulikuwa ni daraja.
Huko ataenda kupoteza tu, bado sio daraja. Atakiwa nipige mimi kaondo afate kina Dula. Mimi ndo namshauri hivyo. Sababu mimi huko kote nimeshapita.
Asikupiga kwa point.
Yani nipige kao. Matokeo sijayakataa. Ingawa nikameletea faulu faulu za ajabu ajabu.
Ndio.
Alafu mchezo wa mwisho nyewe wenyewe mmeona mtu yuko chini yeye ndo ananyanyuliwa. Alafu yeye ndo alikopo mnamuona anashambulia, au si ndivyo?
Kuna muda alikupiga light kama alikuwa kama kakuchokoza hivi.
Yeah.
Zilikutoka nyingi sana.
Lakini mimi zimenitoka, ila kiupande wa pili lazima ni wiki kwa ajili ya kukimbia. Kumbuka, elewa uzito niliushusha kwa siku moja, nilikata kilo 4 ikiwa kabla yani ya nyuma ya mchezo. Unajua atakiwa yani umaintain weight, yani anzia labda wiki moja nyuma uwe tayari ile upo katika uzito wako, ninamaanisha. Sijui umenielewa?
Sahihi.
Kwa hiyo mimi siku ambayo nimekuja kupima nimejikuta yani uzito umezidi, na wakati mimi nimekuja na kilo 76, ilinibidi nikimbie. Semunyu promoter yeye mwenyewe ndo ametupima na ameona. Sijui umenielewa, lakini yote kwa yote mimi nasema asante Mungu, ila thamani yangu iko pale pale. Naitwa nani?
Tunahitaji rematch na Mwaigwisa.
Nahitaji hata kesho.
Jinsi unahitaji rematch.
Yeah.
Uishi samani.
Jitu la mtumba.
Wakikukata kinjunga, wakikuchana crazy jeans.
Bado nadumu vyote, yani bado nadumu. Champion.
Kwa hiyo unaamini hakuna kitachotokea kwenye
Hakuna, na sio huyu tu. Mimi nataka bondia yoyote ambaye mnamjua na jina anipige mimi kaondo, nitaona amenipiga.
Kwa nini umekuwa mgumu sana kupigwa KO?
Ni fundi, wewe mwenyewe nadhani umeona anapiga ngumi hata 8 sipo, lakini ingekopo kiasi kiasi zote ingekuwa la nasa.
Unajua nasemaje?
Ndio.
Nimetoka kilomita nyingi sana.
Nimekuja.
Songwe kwa Silinde. Nimekuja hapa nipewa support na wanangu, baba zangu, kaka zangu, wadogo zangu wananipa support, au sio? Mimi hapa nimekuja hapa kupambana na sina kazi nyingine, napewa support na ndugu yangu. Nimetoka Tunduma Songwe. Kocha wangu Omari Pelege amenipokea vizuri, pia kanitrain vizuri. Naweza nikasema kagundua udhaifu wangu, ndio maana amenitrain vizuri. Nimeweza kumpiga Jacob Maganga. Kwanza mimi napenda kumshukuru Mungu. Kwanza mimi nasema mimi is come back me Joseph Mwaigwisa. Mimi kocha ananitrain kutokana na mpinzani. Kocha ananitrain kutokana na mpinzani. Mechi ya Itaba nimetrain kweli, Mwenyezi Mungu anisaidia. Lakini bado Hussein ilikuwa ni yake kufika raundi ya 5, ilikuwa ni sababu yake kufika raundi, kwa sababu nimeumwa ndani ya wiki mbili. Nikwambia siri moja. Mimi mjinga sana. Nikwambia mimi mjinga sana. Umeona umati uliosimama wote hapa hapa. Na aibu hapo na upendo hapo, nakaa najiuliza kila ninapofanya zoezi. Hivi hawa wanaonipa support watanichukuliaje? Nafanya mazoezi au naleta uongo ndani ya mazoezi? Ndio maana nimesema mimi na training kutokana na mpinzani anavyopigana. Hizi comeback Joseph Mwaigwisa, oya wana Songwe, wana Dar es Salaam, duniani kote. Mimi nafanya mazoezi kwa kila aina bondia anaye train, ninaye train kumpiga, na train raundi zake za kucheza naye. Usizani kama naangusha gamzi makusudi au sio makusudi. Ni akili. Hata Mayweather alipigwa punch kali akakamata mkono mpaka alipokuwa fiti. Oya, akili kichwani. Hakuna bondia ambaye hajawahi tema gamshi na hakuna bondia hajawahi pigwa duniani. Kila bondia anapigwa, ila mimi nimefanya vile. Yaani kwamba ndio maana akili kichwani. Mayweather anafanya vile, pia na mimi nitafanya vile. Mimi nasema kweli. Mfaume bwana, nampenda anavyocheza, nampenda anavyo score. Kwangu hata score kama anavyo score. Atacheza kwa akili na bado ndampiga tu. Akae makini. Mimi saizi namba 2. Saizi namtaka Dullah Mbabe. Dullah Mbabe naweza namtaka time yote. Alafu kama muamini Abdalla Pazi alikuwa kwa kocha wangu Omari Pelege. Nataka niambie na train kivyovyote Dullah Mbabe. Hizi comeback Joseph Mwaigwisa. Mimi hapa naongea kocha wangu Omari Pelege, kocha
Waweke mapromota waweke dau, unamtaka Dula.
weka dao. Weka dao. Mimi ni 72, 72 mpaka 69 mpaka 76. Damtrain Dula jinsi ya kumpiga. Katomba itakuwa kidogo anampiga. Mimi nampiga Dula mpaka ataacha ngumi.
Watu wengine wanaweza kujiuliza pengine ushaanza kumvizia kama ameanza kuisha hivi.
Ngumi haina kuisha babu. Ikikupata ngumi imekupata. Umeona huyu hapa brother Orlando. Huyu anaitwa Orlando. Damu ya chuma. Sio chuma cha kavu, chuma cha Mjerumani tena kimezidi. Nasema hivi tunafanya mazoezi, najiandaa time yote. Sitaki sifa.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.